Nikiota naotaga ndoto mbaya tu. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao. Anamwambia Mungu, tazama hukunipa uzao, na huyu aliyokuwepo katika nyumba yangu ndio atakayerithi mali zangu. Mungu anamwambia Abraham, watoto watakaotoka katika viuno vyako ndio watakayerithi mali zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siri kubwa sana hapo. Hapa Mungu anamwambia, Mungu anamtoa Abrahamu anamwambia unaweza kuzihesabu nyota. Abrahamu anasema, kisha akamwambia mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo nikupe nchi hii urithi. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua kwamba nitarisi? Hilo ni swali Abrahamu anamuuliza Mungu. Mungu, umeniahidi kwamba nihesabu nyota, nimeshindwa kuzihesabu. Ukaniambia kwamba watoto wangu watakuwa wengi na mimi ni mzee. Je, nitapataje kujua kwamba nitarisi? Mtu anakwambia unatakiwa uwe tajiri. Je, utapataje huo utajiri? Hilo si ndio swali la kuuliza jamani. Mtu anakwambia mimi nitakusaidia, nitakuwa sponsor. Okay, utanisaidiaje? Hilo ndio swali namba 1. Mimi ninaahidi nitakununulia magari ufanye biashara, nitakufungulia duka kubwa. Okay, nipe formula yake, utanifungulia vipi hayo maduka na utanipa vipi hiyo hela ninunue magari? Swali, question number 1, Abraham alienda kumuuliza nani? Mungu. Sababu Abrahamu alipima akaona mimi tayari ni mzee, umri wangu mimi tayari nimezeeka. Mungu anaenda kusema kwamba nitaenda kupata mtoto, na wakati Abraham alishaweka utaratibu wa kwenda kumwandaa mrithi ambaye alikuwa anakaa nyumbani kwake. Hili ni swali ambalo hata mimi na wewe mchana huu wa leo tungeweza tukamuuliza Mungu kama angetuuliza swali hilo. Abrahamu anamuuliza Mungu, nitapataje kujua kwamba ndiyo nitarisi? Mungu anamwambia nimekutoa huko mbali ulipo ili uje urisi hapa nilipoenda kuweka. Abrahamu anamuuliza nitapataje kujua? Hapo ndio pazuri.